Wakati majadiliano yakiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu kauli ya kamanda wa jeshi la polisi Theopista Mallya ya binti aliyebakwa na kulawitiwa, jeshi la polisi limeomba radhi kufuatia kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda huyo kutokana na mazungumzo yaliyofanyika kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi, ambapo miongoni mwa maswali yaliyoulizwa kamanda, je, upelelezi wa kesi hiyo umekamilika? Na majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo angestahili kufanyiwa hivyo. Aidha, jeshi la polisi limesema msimamo wa jeshi hilo kauli sahihi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 6 na Agosti 9, 2024, na kwamba watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agosti 19, 2024. Wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Theopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na msaidizi mwandamizi George Katabazi. Jina langu ni Shonona Haji, endelea kufuatilia Daily News Digital.